Tuwatetea tukapata nafasi kama hii, siku tukufu kama hii ya Ijumaa, kuja kuswali hapa katika zawia ya shehe letu, nuru yetu, baraka yetu, Sheikh Muhammad bin Nasr al-Qadiri. Kwa kweli nimekuwa na hamu sana leo ni swali Ijumaa hapa. Nimejitahidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanisahilishia, akaniwezesha nikaweza kufika sehemu kama hii kwa wakati kama huu. Alhamdulillah, kaweza kupata swala ya Juma hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nimekuja na mdogo wangu Bani Said Ali Albidh, yuko hapa, yeye ni mwenyeji wa Dar es Salaam na tuko kwake, na sijui yuko upande gani, nitajaribu kumtizama. Sharif, njoo hapa mbele. Huyu nimekuja na mtoto wangu Said Hussein Albidh, yuko hapa, sogeni mbele. Sogea. Sharif, njoo hapa. Huyu ndugu yangu, mdogo wangu, baba mmoja, na yeye yuko hapa, ambaye mjomba wake ni marehemu Sheikh Saleh aliokuwa mwenyekiti wetu wa jumuiya hii ya Kadiria. Tunamfahamu sote Sheikh Saleh, ndiye mjomba wake. Huyo bwana anamuita yule mjomba, mimi na yeye ni ndugu watoto wa baba. Na huyu ni mtoto wangu Said Hussein Albidh kutoka Mombasa, Kenya. Tulikuwa hapa kwa siku mbili tatu kwa dharura, kesho tutarajia kuondoka, lakini tumeona leo tuje tuswali hapa ili lengo na shabaha ni kumzuru bwana mkubwa kama huyu. Itakuwa hatujatenda wema tuingie Dar es Salaam mpaka tutoke bila kumzuru bwana kama huyu. Maulana Al-Haddad mwenye Ratib Al-Haddad anatuambia, ala ya bakhta man zarahum bisidqi wandhar ilayhi mu'tani kulla matlubin tayassar. Bahati njema ni ya yule mwenye kuwazuru watu wakubwa kwa nia iliyokuwa safi, basi Mwenyezi Mungu humsahilishia mambo yake yote. Ukiwa na matatizo, ukiwa na dhiki, ukiwa na mateso, kimbilia makaburini kwa watu wakubwa wacha Mungu, nenda kawazuru, utawasal na wao, Mwenyezi Mungu hukuondoshea matatizo yote kwa baraka yule uliomzuru. Na ndiyo wanazuoni wakatuambia, idha taasarat al-umur fa alaykum bi ziyarati al-qubur. Mambo yakiwa magumu, mambo yakiwa mazito, nendeni mkawazuru watu wakubwa, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi mambo. Na haya ni mambo ambayo yako